Hello, habari ya muda huu, karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kama nilivyokuahidi, tutaweza kutengeneza mafuta ya mgando siku ya leo kama tutorial yetu ambayo nilikuahidi muda si mrefu. Kwa hiyo tutaanza sasa process mara moja. Nitaweza kuswitch kamera yangu kuangalia chini kabisa ambapo nafanya process zangu zote hizi ili uweze kuweza kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta haya ya mgando. So ambatana na mimi, naomba ufanye kitu kimoja kabla hatujaweza kuendelea. Please bonyeza kitufe cha kusubscribe ili uweze kuwa pamoja na sisi katika video zinazofuata. Asante sana, mimi ni mwalimu wako Pius Justus Milie. Sasa tunaenda kuanza process yetu mara moja. Okay, kama nilivyokuahidi sasa ninaanza kuweza kuvaa gloves zangu kabisa tayari kwa kuanza kufanya kazi hii ya kutengeneza mafuta yetu ya mgando. Kama nilivyokuonyesha kwenye video iliyopita, nilikuonyesha malighafi ambazo tutatumia siku ya leo. Tuna hii tunaita micro wax, lakini pia tuna paraffin wax hii hapa. Leo hii tutatumia peke yake hii micro wax. Tutatumia peke yake kwa sababu tunataka tutengeneze mafuta laini ambayo sio mazito sana. Kwa hiyo lakini tutaka kutengeneza mafuta mazito, basi tutaweza kuchanganya na hii paraffin wax, lakini sisi kwa siku ya leo hatutaitumia. Kwa siku ya leo sisi tutatumia micro wax peke yake. Lakini pia tutatumia white oil kama nilivyokuelekeza mwanzoni, lakini pia tutakuwa na perfume kama unavyoona. Perfume yetu ni ya harufu ya apple. Lakini unaweza ukachagua perfume ya harufu yote unayohitaji, zipo aina nyingi sana za perfume. Lakini pia tuna glycerin, tutatumia pia glycerin kwa ajili ya kuweka ulaini kwenye mafuta yetu, lakini pia glycerin inaweza kulainisha ngozi yetu na hatimaye ngozi yetu ikawa bora kabisa katika siku nzima. Kwa hiyo sasa tutaanza process mara moja, lakini pia kuna rangi hapa kama nilivyokuonyesha mwanzoni kabisa, tutatumia rangi nyeupe ili tuweze kupata mafuta meupe. Lakini pia tuna kifungashio chetu ambacho ni kopo kubwa hili, tutaweza kuweka mafuta yetu humu baada ya kuwa tumemaliza process zote. So ambatana nami, na hili hapa ni jiko letu tunatumia kwa siku ya leo. Jiko hili ni la micro, natumia microwave system, kwa tutatumia jiko letu hili pamoja na sufuria letu la stainless steel. So kama wewe utakuwa na jiko la mkaa unaweza kutumia sufuria aina yoyote ile, lakini pia kama unatumia gesi pia ni sawa. So hakikisha unaweka moto wa wastani sana ili microwax yako iweze kuyeyuka vizuri. So ambatana na mimi tuweze kuendelea na process mara moja. Kwa hatua ya kwanza kabisa tutaweka sufuria yetu juu ya jiko kama hivi. Tushaweka sufuria yetu. Kumbuka lazima uwe na mwiko pembeni wa kuweza kukorogea ili microwax yako yeyuke vizuri. Lakini pia hakikisha una kijiko ambacho utakitumia kuweza kukorogea, kuweza kupimia malighafi nyingine, kwa mfano kama perfume na glycerin pia. So ambatana na mimi tuweze kuendelea na process kama kawaida. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tumekatakata microwax yetu kama hivi, tumeweka jikoni. Sasa nakwenda kuwasha jiko langu. Ukisikia makelele usijali, itakuwa ni makelele ya jiko. Kwa tunawasha kama hivi. Then tunachagua moto ambao tunahitaji. Then hakikisha unakuwa unazungusha ili microwax yako iweze kuyeyuka vizuri. Kwa hiyo utaiacha itayeyuka taratibu, utakuwa unageuza geuza, hakikisha imeyeyuka, imebakia maji maji. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtazamaji, imeanza kuyeyuka vizuri kabisa. Kwa hiyo itayeyuka taratibu mpaka yote iweze kuisha kabisa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona imeyeyuka kabisa, imeanza kubakia maji kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa utaiacha iyeyuke kabisa mpaka mwisho. Hakikisha Unafanya kazi hii ukiwa katika eneo lenye hewa ya kutosha ili moshi usiweze kukuathiri. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari microwax yetu imeshayeyuka kabisa na imekuwa maji kama unavyoona. Kumbuka tumetumia microwax robo kilo. Na step ya pili baada ya hapa tunachukua white oil. White oil hii tunaitia robo. Sababu tumetumia robo ya microwax, basi tutatumia pia robo ya white oil. So white oil tutatia humu kwenye mchanganyiko wetu, then tutaendelea kukoroga kama kawaida. So hii ni lita 1, kwa hiyo robo itakuwa iko, tutakadiria sisi mpaka hapa, kwa sababu nusu itakuwa ni hapa, lakini robo itakuwa ni nusu ya nusu. Kwa hiyo tutaifungua. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona sasa tunatia white oil. Tunatia robo kama nilivyosema. Ongeza kidogo. Okay, kwa hiyo tumeshaweka robo. Naendelea kukoroga kama kawaida. Hakikisha moto wako sio mkali sana. Kwa tumeshamaliza kutumia white oil, tunaweka pembeni. Tunaendelea kukoroga kama kawaida. Koroga kabisa vichanganyikane vizuri. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, imekuwa maji kabisa, safi kabisa. Haya ndo mafuta yetu ya mgando tumetengeneza. Ni mafuta ambayo ni laini kwa sehemu ambayo ina joto, mafuta haya yanafaa sana. Lakini pia katika sehemu ambazo zina baridi unafaa kutengeneza mafuta ambayo ni mazito. Kwa kutaka kutengeneza mafuta mazito, ungeweza kutumia robo nyingine ya paraffin wax. Kwa hiyo siku ya leo sisi tumetumia microwax peke yake ili tuweze kutengeneza mafuta ambayo ni laini, sio mepesi sana, lakini sio mazito sana. Ndugu mtazamaji, kutengeneza mafuta ya mgando ni rahisi sana sana sana, na tunakaribia kufika mwisho. Koroga, usiache kukoroga, hakikisha unakoroga mpaka mafuta yako yamechanganyikana vizuri sana. So baada ya hapo tutakuja kuweka perfume kama unavyoona. Tutachukua kijiko kimoja cha perfume, tutaweza kuchanganya na mchanganyiko wetu. Sisi tumeweza kutumia perfume ya apple na harufu nzuri kabisa, haiboi sana. Mtu unapokuwa umeipaka ananukia vizuri kabisa wastani. Endelea kukoroga vizuri. Baada ya hapo Tutakuja kuchukua rangi. Mafuta yetu sisi tunataka iwe rangi nyeupe, kwa tutaweka rangi yetu nyeupe kwenye mchanganyiko wetu. Sababu rangi hii inakolea sana, tutachukua robo kijiko tu, tutaweza kuchanganya na mchanganyiko wetu kama hivyo. Endelea kukoroga. Kwa kama mnavyoona mafuta yetu yameanza kubadilika, yamekuwa meupe. Ukiona rangi hii haikutoshi, unaweza kuongeza kidogo, lakini mafuta yetu yatakuwa na rangi nyeupe na kuvutia kabisa. Kwa hiyo hii rangi inatutosha kabisa kwa size ya mafuta ambayo tumetengeneza siku ya leo. Usichoke kukoroga, koroga kabisa mpaka ichanganyikane vizuri. So baada hapo tutamalizia kuweka glycerin kijiko kimoja tu, kijiko kimoja cha chakula. Tutaendelea kukoroga ili mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri kabisa. Ndugu mtazamaji, tunakaribia kufika mwisho kabisa. Hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza mafuta mgando, mafuta ya kujipaka yenye viwango vya TBS. Unaweza ukatumia nyumbani kwako, lakini pia unaweza ukafanya kibiashara na hatimaye ukatengeneza pesa nzuri na ukaweza kuongeza kipato chako popote pale ulipo. Kwa mafunzo kama haya na mengine, please wasiliana na sisi kwa namba zetu za WhatsApp zinazopita hapo chini. Tunafundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kupitia WhatsApp zetu. Tutatumia video mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe kuweza kujifunza, hata kama uko mbali na maeneo vyuo vinavyopatikana, basi unaweza ukajifunza kwa kutumia video zetu kupitia WhatsApp yako. So tuandikie ujumbe tu kwenye namba hizo zinazopita hapo chini kwa WhatsApp 0754 74 57 98 na 0659 90 80 78. Tutaweza kukuhudumia na kukutumia video hizo. Lakini pia video zetu zote tumeziweka ndani ya CD, utaweza kuzipata ndani ya CD, utaweza kuletewa popote pale ulipo Tanzania. Tuna mawakala wetu kila mkoa. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutaweza kutangazia uweze kupata wapi CD za namna hii. So asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Kama huja subscribe, please subscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata video zetu kila tunapotoa tutorial hizi. So asante sana, na hapa tunakaribia kufika mwisho kabisa wa kutengeneza mafuta yetu. Kama mnavyoona mafuta yetu yako tayari kabisa. Tutaweza kuyaipua na kuweza kuyaacha yaweze kupoa kwa muda wa kama nusu saa hivi. Yakianza kupoa kibaki na uvuguvugu, basi tutaweza kuweka kwenye kifungashio chetu kuyaacha yaweze kuganda kabisa na kuwa mafuta bora kwa ajili ya kujipaka. So nitazima jiko langu kama ifuatavyo, na hapo tutakuwa tumemaliza kazi yetu ya kuweza kutengeneza mafuta yetu ya mgando. So sasa sana usikiliza, nitakuja baadaye tena kukuonyesha mafuta atakapokuwa yameweza kuganda ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo yameweza kutoka vizuri kabisa. So asante sana, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mlile, tukutane Baada ya nusu saa tuweze kuona hali ya mafuta yetu ilivyokuwa. Asante sana, tukutane baadaye. Okay, ndugu mtazamaji, mafuta yetu sasa yako tayari na tunayaweka sasa kwenye kifungashio chetu. Tuna chupa yetu hii hapa na tutaiweka humu, then tutaweza kuiacha mpaka siku inayofuata au masaa kadhaa, utakuta imeshaganda kabisa. Mafuta yatakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. So tutaweza kumimina kwenye kopo letu kama ifuatavyo. Hakikisha mafuta yako yamepoa ili chombo chako, ili kifungashio chako kisiweze kuyeyuka kikaweza kupoteza shape yake. Okay, basi tayari mafuta yetu yako tayari kama unavyoona.